Ni furaha iliyoje kuungana nawe tena leo hii katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Kunami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Karibuni.
Wizara inaliomba radhi bunge lako tukufu na
Ni dharau ya hali ya juu sana.
Waziri Mpina alipigia goti bunge kuhusu ukaguzi wa samaki wachanga. Spika Ndugai asema wamedharauliwa.
Nimetengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa, National Housing.
Baada ya kuwekwa pembeni kwa muda mrefu kusubiri uchunguzi, hatimaye Nehemia Mchechu atumbuliwa.
Limekuwa likiendesha shughuli za kiibada kinyume.
Wamiliki wa kanisa linalodaiwa ni la ajabu Dar es Salaam yadaiwa wamekuwa ni wakaidi wa maagizo wanayopewa. Na spika wa bunge Job Ndugai amesikitishwa na kitendo cha maafisa wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuingia kwenye mgahawa wa bunge kupima ukubwa wa samaki bila idhini yake na kusema kitendo hicho ni kulidharau bunge. Spika Ndugai ametoa kauli hiyo baada ya waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina kuomba radhi kutokana na kitendo cha maafisa wa wizara yake kuingia kwenye mgahawa wa bunge na kumpiga faini mmiliki wa mgahawa huo ya shilingi 300,000 kwa kumkuta na samaki wachanga. Spika Ndugai amesema ni vyema sheria inayotumika ikaangaliwa upya ili kuondoa mkanganyiko uliopo ambao mwisho wa siku amewataka wabunge kumsamehe Waziri Mpina kwa kitendo kilichotokea. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Mara baada ya kipindi cha maswali na majibu, Waziri Mpina akatoa taarifa yake kuhusiana na sakata kukamatwa samaki katika mgahawa wa Bunge, huku akikiri kwamba walikiuka taratibu, ambapo pia Spika wa Bunge Job Ndugai akaeleza masikitiko yake.
Wizara inaliomba radhi bunge lako tukufu na wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika. Aidha, nasisitiza kwamba wizara yangu haikuwa na lengo lolote la dharau kwa bunge lako tukufu na ofisi ya Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, kwa mara nyingine naomba radhi kwa niaba ya wizara yangu kwa kutokufuata utaratibu wa ukaguzi katika eneo la bunge lako tukufu. Pia naliomba bunge lako tukufu liendelee kuunga mkono jitihada za kulinda rasilimali zetu nchini.
Tuseme tu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunasikitishwa sana na kilichotokea. Sisi sio bunge pekee duniani, sisi ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa. Wenzetu wote watakaposikia kuna waziri katika nchi fulani kama yetu na maofisa wake amefanya kilichofanyika, ni dharau ya hali ya juu sana.
Waziri Mpina mwenyewe akataja sheria ambayo inatumika kwenye operesheni Sangara, huku spika wa Bunge akitaka isomwe vizuri.
Operesheni dhidi ya uvuvi haramu zinafanyika kwa kuzingatia sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 na kanuni ya uvuvi ya mwaka 2009, sheria ya uvuvi wa bahari kuu ya mwaka 1998 na marekebisho yake ya mwaka 2007, sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004 na sheria ya uhujumu uchumi.
Sasa hii sheria ya kupima vitoweo hii inabidi hizi sheria tuzisome vizuri jamani. Hivi Watanzania sawa wanafunga milango ndo wale samaki?
Swala la upimaji nalo pia halikuachwa pembeni, na badala yake waziri pamoja na spika kila mmoja alitoa mtazamo wake.
Tarehe 19 Juni 2018 nilipokuwa katika mkahawa wa Bunge niliona samaki aina ya sato, nikashuku kuwa walikuwa ni samaki wachanga wasioruhusiwa kisheria.
Mtu anaponunua samaki kilo 100, kwa akili ya kawaida watu wananunua samaki kwa kilo, watu wanunui samaki kwa futi.
Wabunge wakati wakichangia mapendekezo ya hotuba bajeti, nao hawakuacha kulisemea swala la sakata la kukamatwa kwa samaki hawa katika mgahawa wa Bunge.
Nchi hii sasa, Mheshimiwa Mbunge, kila taasisi imekuwa kama polisi. Tumetoka kuongea hapo, unaona maofisa wa wizara wanaanza kutembea na rula kupima samaki. Sasa dagaa utapima kwa rula gani?
Ili tutekeleze zoezi la operation. Yeye ndo mtunga sheria, hujui sheria za bunge jinsi ya kuarrest bunge. Anazijua kabisa, anaamua kukiuka kwa kutafuta kiki, na huu urahisi utakuja kuwatokea pwani. Hata sisi Wasukuma, hata sisi Mheshimiwa Spika, Wasukuma tumelia na tumelalamika tulipokosa msaada, tumefanya ulichokifanya wewe. Tumeamua kunyamaza na kumwachia Mungu apambane naye.
Sakata la ukamataji wa samaki lilifanyika ndani ya mgahawa huu na kuleta taharuki miongoni mwa wabunge ambao baadaye waliamua kuliingiza ndani ya bunge na kuhoji imekuwaje maafisa kutoka Wizara ya Uvuvi na Mifugo kuingia humu na kupima samaki kwa rula. Nordin Selemani, Azam News, Dodoma.
Sasa ndio umekuja na rulo humu ndani ya nini?
Nasikia katika maduka yanayouza vifaa hivi wanaita stationery, rula zinaanza kuadimika.
Kwa hiyo
Nilipita leo nikaenda nikanunua ya kwangu, kwa hiyo mimi ninayo.
ndio umekuja nao humu ndani, utakupima nini sasa? iPad.
Au msipimi chochote, ninayo tu, nimeingia nayo basi.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatarajia kukusanya mapato yake ya ndani shilingi bilioni 807.5 kwa mwaka ujao wa fedha 2018-2019, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 18.7 kutoka shilingi bilioni 680 za mwaka huu wa fedha. Hayo yamesemwa na Waziri wa Fedha na Mipango wa Zanzibar, Dr. Khalid Salim Mohamed, wakati akiwasilisha bajeti kuu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mtumwa Saidi anaeleza zaidi.
Naam, tunaomba radhi kwamba taarifa hiyo haijawa tayari, na itakapokuwa tayari basi tutakuwa nayo. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ametangaza kutengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC Nehemia Mchechu. Waziri Lukuvi ametoa taarifa hiyo Dodoma, kipindi hiki ambacho Mchechu alikuwa amesimamishwa kazi tangu Disemba 16 mwaka jana kupisha uchunguzi dhidi ya tuhuma zinazomkabili. Waziri Lukuvi ametengua nafasi ya Mchechu mbele ya wanahabari bila kutaja sababu, huku akiainisha sheria inayompa mamlaka ya kufanya uamuzi huo.
Kwa mamlaka nilionayo chini ya kifungu cha 18 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya Shirika la Nyumba la Taifa ya mwaka 1990 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2005 kikisoma pamoja na kifungu cha 48 kifungu kidogo cha kwanza a cha sheria ya kutafsiri sheria sura ya kwanza. Leo nimetengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa National Housing Bwana Nehemia Kyando Mchechu kuanzia leo tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2018.
Wabunge wameitaka serikali kuhakikisha inaangalia namna ya kuongeza ukusanyaji wa mapato kwa kubuni vyanzo vipya vya mapato ili kupata fedha zitakazosaidia kufikia lengo la kutekeleza bajeti ya mwaka huu. Wabunge wameyasema hayo wakichangia hotuba ya mapendekezo ya bajeti, ambapo wamesema umefika wakati kwa serikali kutengeneza urafiki na wafanyabiashara ili waendelee kulipa kodi kikamilifu. Juma Kapipi anatueleza zaidi.
Kwa siku ya tatu mfululizo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wameendelea kuchangia mjadala wa mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2018-2019.
Wafanyabiashara hutumia nafasi ya kuavoid kodi ni kwenye VAT. Eneo hili liko connected na production. Nimesikia mawazo ya waheshimiwa wabunge, na mimi nataka nimwombe waziri, cautious zote zilizotolewa na waheshimiwa wabunge juu ya mambo haya, juu ya huyu kampuni anayeitwa Sipa, zifanyie kazi.
Pia kuna mkinzano mkubwa sana kati ya sera na vipaumbele vyetu.
Tunasema tuna sera ya serikali yetu ya Tanzania ni ya viwanda. Viwanda hivyo haviwi reflected kwenye mipango, strategy ni viwanda vya aina gani, sources za raw materials za hivyo viwanda ni vipi.
Korosho. Tumepanga mpango, serikali hamwezi kuhudumia korosho. Tukapanga mpango watu wa kusini tuingiziwe fedha tena kwa mujibu wa sheria, export levy 65% irudi kule kwa mujibu wa sheria. Mmechukua, mmeweka wa.
Angalau katika bajeti hii kuna harufu ya kuonyesha kwamba kuna mambo mnataka kuyashughulikia ambayo ni ya msingi sana kwa jamii na hasa katika eneo la kodi, jambo ambalo tumelizungumza sana kama kambi rasmi ya upinzani, lakini muda wote mmekuwa hamko tayari kusikiliza.
Vyanzo vingi vya mapato havikusanyi ipasavyo. Kwa mfano mdogo ambao uko kwa kila mmoja, kuna sekta moja ya kodi ambayo kwa asilimia kubwa haikusanyi. Kodi hii ni kodi ya withholding tax.
Wabunge bado wataendelea kuwa na siku 4 za kuchangia mjadala wa bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2018-19 kabla ya kwenda kupigiwa kura ili iweze kupata uhalali tayari kwa utekelezaji Julai mosi mwaka huu. Juma Kapipi, Azam News, Dodoma.
Bado uko nasi kwenye Azam News, naitwa Ivona, mwenzangu ni Charles. Karibu, tumerejea tena. Mimi naitwa Ivona, mwenzangu ni Charles. Rais Dr. John Magufuli amemteua Mohamed Ali Ahmed kuwa naibu msajili wa vyama vya siasa Zanzibar kuanzia hii leo, akichukua nafasi iliyoachwa wazi na Rajab Baraka Mjuma ambaye amestaafu. Kabla ya uteuzi huo, Mohamed Ali Ahmed alikuwa mwanasheria na mtafiti katika tume ya kurekebisha sheria Zanzibar. Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amemteua jaji mkuu mstaafu wa Zanzibar Hamid Mahmud Hamid kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar, yani ZEC, akichukua nafasi ya Jecha Salum Jecha aliyestaafu. Katika uteuzi huo, Rais Shein amewateua pia wajumbe wa tume ya uchaguzi Zanzibar akiwemo Mabruk Jab Makame, Fete Saad Mgeni, Makame Jumaa Pandu, Dr. Kombo Hamis Hassan, Jaji Hamis Ramadhan Abdallah na Joka Hamis Makame. Uteuzi huo umeanza leo ambapo wajumbe wote wa tume ya uchaguzi wanatarajiwa kuapishwa kesho kutwa Ijumaa asubuhi katika Ikulu ya Zanzibar. Uteuzi huu umefanywa baada ya uongozi wa aliyekuwa mwenyekiti wa tume hiyo Jecha Salum Jecha ulioanza mwezi Aprili mwaka 2013 kufika ukomo wake Aprili mwaka huu. Na basi nimezungumza na jaji mstaafu Damian Lubuva ambaye alikuwa mwenyekiti mstaafu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na pia amefanya kazi kwa karibu sana na Jaji Ahmed Mahmud Hamid.
Mimi kwa kweli sina mengi ya kuzungumza juu ya Jaji Hamid kwa sababu mimi nimekaa naye Zanzibar wakati nikiwa mwanasheria mkuu Zanzibar mwaka 77 mpaka 83. Yeye alimaliza chuo kikuu akajiunga na polisi alikokuwa anafanya kazi, akiwa katika hali ya kuwa ana sifa ya chuo kikuu sheria. Nadhani nilichangia kidogo kumvutia aje kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu, akawa mojawapo ya wasaidizi wangu. Kwa hivyo nilifanya kazi naye, baadaye akahamia Mahakama Kuu ya Zanzibar na baadaye akachaguliwa kuwa jaji mkuu wa Zanzibar. Na mimi muda wangu ulipofika 83 kurudi huku ndio niwe mwanasheria mkuu wa serikali ya Muungano na waziri wa sheria. Tulikuwa tunashirikiana. Kwa hivyo kumfahamu na mfahamu kwa kiwango hicho.
Najua vyema ulifanya naye kazi ukiwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yani NEC, yeye akiwa makamu mwenyekiti. Anafanyaje kazi? Ni mtu wa aina gani katika utendaji wake?
Kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi alikuwa makamu wangu tangu tulipoteuliwa siku moja, tukaanza kazi siku moja.
Alikuwa mtu mwenye ushirikiano mkubwa na alitumia uzoefu wake kama jaji mkuu wa Zanzibar mstaafu na mwanasheria. Kwa hivi shughuli za tume tulifanya kazi naye bega kwa bega, tulishirikiana kila hatua. Miaka 5 niliyokaa naye pale tume, alikuwa mtu wa usaidizi, mwenye usaidizi mkubwa, na shughuli za tume alikuwa anazifahamu, sheria zilizokuwa zinahusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi huku kwa serikali ya Muungano. Kwa hivi ni mtu ambaye anafahamu, ana ushirikiano mkubwa.
Wapo wanaoona Jaji Hamid ni mpole sana kwa nafasi aliyopewa.
Naam.
Wewe wasemaje?
Mimi hilo upole si hoja. Nadhani hoja kubwa ni kwamba ni mtu ambaye ikitokea maswala au issue fulani fulani anakuwa firm, anasimamia hoja ambazo anaziamini. Kwa hivyo ule upole si neno. Mbona hata mimi mwenyewe watu walikuwa wanasema ni mpole, lakini ikifika mahali fulani fulani huwa anashikilia pointi kwa kadri iliyo. Kwa hivyo upole si hoja. Nadhani kubwa ni kusema kwamba Hamid ni moja ya wanasheria wa Zanzibar ambaye anafahamu sheria za Zanzibar zinasemaje na zinazohusu uchaguzi, mazingira ya Zanzibar anayaweza. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kwa kweli sina wasiwasi kabisa na uwezo wa Jaji Hamid kwa nafasi aliyokuwa amepewa kwa Zanzibar. Upole sio hoja.
Ni Jaji mstaafu Damian Lubuva akizungumza hapo na Ivona. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatarajia kukusanya mapato yake ya ndani shilingi bilioni 807.5 kwa mwaka ujao wa fedha 2018-2019, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 18.7 kutoka shilingi bilioni 680 za mwaka huu wa fedha. Hayo yamesemwa na Waziri wa Fedha na Mipango wa Zanzibar Dr. Khalid Salum Mohamed wakati akiwasilisha bajeti kuu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Akiwasilisha hotuba bajeti ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Dr. Hadi Salum Mohamed amesema serikali imedhamiria kutimiza ahadi yake kwa wananchi kwa kuwa na ongezeko kubwa la ukusanyaji wa mapato kwa mwaka mpya wa fedha. Aidha, Dr. Khalid amesema licha ya kuwa na nia kujitegemea, serikali itaendelea kushirikiana na mataifa rafiki na mashirika ya kifedha katika kuharamia maendeleo ya Zanzibar, ambapo anatarajiwa kupokea shilingi bilioni 464.2 kutoka katika mikopo na ruzuku.
Kwa kipindi cha miezi 9, Julai 2017 hadi Machi 2018, ukusanyaji wa mapato umekuwa wa kuridhisha. Kwa ujumla, serikali imemudu kukusanya jumla ya shilingi bilioni 677.6. Kati ya kiasi hicho, shilingi bilioni 506.6 sawa na asilimia 74.7 ya mapato yote ni mapato ya ndani, na shilingi bilioni 151 sawa na asilimia 22.3 ya mapato yote ni mapato kutoka nje, na shilingi bilioni 20 ni mikopo ya ndani sawa na asilimia 3 ya mapato yote.
Katika hatua nyingine, Dr. Khalid ameliomba Baraza la Wawakilishi kuidhinisha matumizi ya shilingi trilioni 1 bilioni 315 milioni 100 kwa matumizi ya kazi za kawaida na utekelezaji wa mpango wa maendeleo.
Matumizi ya kazi za kawaida shilingi bilioni 702.1 na shilingi bilioni 613 kwa kazi za maendeleo. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia mapato ya shilingi trilioni 1 bilioni 275 na milioni 100 na matumizi ya shilingi trilioni 1 bilioni 315 na milioni 100, kunajitokeza nakisi ya shilingi bilioni 40. Inapendekezwa kuwa nakisi hiyo izibwe kwa kukopa kiasi hicho cha fedha kutoka soko la ndani.
Ikiwa leo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewasilisha bajeti yake, ambapo Waziri wa Fedha Dr. Khalid ndiye amesoma bajeti hiyo ya serikali kuu, na kwamba bajeti hiyo imewagusa wananchi moja kwa moja, na katika maeneo makuu yaliyoguswa ni sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya kilimo, sekta ambazo hizi wananchi wengi huzitumia katika maisha yao ya kila siku.
Ni furaha kubwa sana kwanza kwamba serikali yetu na hasa kwa Mheshimiwa Rais kujali maendeleo ya elimu ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tuseme kwamba tunashukuru sana jitihada ambazo serikali yetu Zifanya na hasa katika kuondosha michango kwa upande wa sekondari. Kwa hiyo hii ni faraja kubwa sana, ni faraja kubwa kwa Wazanzibari wote kuona kwamba sasa kila mmoja atasoma akiwa hana wasiwasi wa kuchangia jambo lolote. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa busara zake za kuimarisha sekta ya elimu ndani ya nchi yetu.
Wananchi nasema wawe na matumaini sana sana kwamba serikali imeipa kipaumbele yale mahitaji ya wananchi zaidi, ambao kwa mipango ya maendeleo ndio mingi ya kuliko hata mambo ya kawaida. Ni imani yangu kwamba serikali kwa ikiwa itatimiza malengo ya kukusanya mapato vizuri na kwa malengo tunaoelekea, ni moja kwa moja wananchi, mambo ya afya, elimu na huduma za kijamii ziko zimepewa kipaumbele.
Ni bajeti yenye manufaa kwa nchi na wananchi wote kwa ujumla, na vipaumbele vimetajwa, masuala ya maji, ya kilimo, ya afya, masuala ya madawa na mengineo pamoja na elimu. Ni mambo mazuri, wananchi watarajia mambo mazuri, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu serikali ishajiandaa, fedha zipo, na Dr. Ali Mohamed Shein katika madaraka yake hajafeli kwenye kukusanya mapato. Sasa tutarajie mambo mazuri kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Pia wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameonekana kufurahishwa na bajeti na kusema kwamba serikali imepiga hatua katika kasi ya ukusanyaji mapato na kwamba kwa sasa Zanzibar itaweza kujinufaisha wenyewe ifikapo hapo baadaye. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Naam, karibuni tena katika taarifa hii ya habari hapa Azam 2, ukiwa nami Charles na mwenzangu hapa Ivona. Ni wasaa sasa wa makala ya Shambani na Jamali Hashim.
Zao la mahindi ni kwa ajili ya chakula au biashara? Ni swali ambalo baadhi ya wakulima katika kijiji cha Malula, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha wamewezeshwa kupata jibu lenye faida, ambapo sasa wakulima wa zao hilo la mahindi wanalima kibiashara na kwa manufaa. Bado tuko shambani na leo nipo katika jiji la Arusha, wenyeji wakiliita Geneva of Africa kutokana na mandhari na jiografia ya jiji hili. Lakini licha ya soko la mahindi kusuasua hapa nchini, kwa wakulima wa Arusha hasa wanaojishughulisha na uzalishaji wa zao hili la mahindi ni tofauti kabisa. Wameamua kujikita kuzalisha kibiashara na kuondokana na kuzalisha kwa kawaida. Swali ni je, kulikoni?
Tunalima kwa sababu kwanza mahindi ni chakula, na siku zote huwa mkulima huwa naamini tu kwamba iko siku mazao yatapanda bei.
Wakulima hawa wameondolewa mazoea na kufundishwa jinsi ya kupata faida kutoka zao linalolimwa na kutegemewa na idadi kubwa ya Watanzania, ambapo wakulima wamefundishwa mbinu za kisasa pamoja na matumizi ya mbegu bora.
Katika kulima mahindi humu humu napata faida pia ya chakula cha mifugo. Kwa hivyo kwa mwaka huu nimeweza kulima takriban kama eka 25 ambacho nimelima kilimo cha kisasa kama mnavyoona. Nimeshirikiana na watu wa Seedco, walinipatia mbegu nikaweza kupanda na mpaka kufikia hali kama hii jinsi mnavyoona chakula kiko tayari. Kwa hivyo kwa mwaka huu mimi naona hali sio mbaya.
Mara nyingi wakulima wameweza kuzalisha mahindi, lakini kilio chao ni soko la uhakika. Mtaalamu huyu wa lishe ya mimea kutoka kampuni ya uzalishaji mbegu bora ya Seedco Africa anasema kuwa wamewasaidia wakulima zaidi ya 4,000 ambao sasa wanazalisha mahindi kwa tija.
Sisi kama Seedco tunashauri pia wakulima kulima maeneo madogo badala ya kulima maeneo makubwa na kuendelea kuharibu mazingira. Ni vizuri kulima eneo dogo ambalo litampa kipato kikubwa. Wako wakulima wetu ambao utakuta ana eka 10 anapata gunia 10. Hiyo ni hasara kubwa. Alime eka moja kwa mfano ya 419 apate gunia 40 ndani ya eka moja, badala ya kulima eka 10, 15, 20 ambayo anapata gunia 10.
Lengo la kampuni hii ya Seedco Africa ni kuhakikisha taifa linakuwa salama katika upatikanaji wa chakula kwa kutumia mbegu bora za kampuni hiyo.
Nachotaka kusema, wakulima wetu wachague mbegu sahihi katika maeneo yao. Mbegu hizi za Seedco zinastawi nchi nzima. Tatizo lililopo ni wakulima hawajui ni mbegu gani wapande mahali gani.
Wakulima wanasema licha ya soko kuwa gumu, lakini wataendelea kujihusisha na kilimo hicho. Kutokana na ushirikiano huu wa wakulima na wadau mbalimbali, wa kilimo. Ni vyema wakulima wakapatiwa soko la uhakika. Hadi juma lijalo katika makala ya Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Umefanyaje?
Pale kwangu nimelima mahindi mawili matatu, nimepata kuchemsha.
Hayajajaa kaa hivi.
Hayajajaa kama vile.
Afadhali. Mwenyekiti wa serikali za mitaa wa Kihonzile Bunju B, ambapo ndipo kanisa la Ajabu lilikuwa likiendesha shughuli zake, Jihadi Nzangu, amesema hii si mara ya kwanza kwa kanisa hilo kufungiwa kutokana na kukiuka maadili ya uendeshaji wa dini. Akizungumza na Azam News, mwenyekiti huyo amesema walipokea taarifa kwamba walikuwepo na vitendo vya udhalilishaji vilivyokuwa vinafanywa na kiongozi wa kanisa hilo anayejiita Nabii Gerard. Temaluge Kasuga amefuatilia tukio hilo.
Nimefika katika ofisi ya serikali za mtaa katika eneo hili la Bunju B na nimekutana na mwenyeji wangu ambaye ni mwenyekiti wa serikali za mtaa Jihadi.
Tambua kwamba kulikuwa na mtu ana nyumba yake anajiita Mtume Joshua, si Joshua, si nani, na jina lake anajiita hilo kwamba yeye anaombea watu, watu wanapona, si nini. Lakini baadaye tukapata taarifa kwamba wale wale watu anawafanyia maombi yao ni wanawake, lakini anamwagia maji ya uzima, anavua nguo, sijui anawaambia akiwafanya yani ndo wanakuwa wanapona, wanapata uzima. Kwa hiyo ikatokea malalamiko, tukamfuata, tukalifunga lile kanisa pale, tukajaribu kuwatoa wale kina mama, ila kinachotushinda wale wenyewe wanaofanyiwa vitendo hivyo, ukienda kwa ajili ya kuwasaidia wenyewe wanakushambulia wewe kama unaenda kuwafanyia roho mbaya.
Tumefika katika eneo la Bunju B ambapo inasemekana kuna kanisa ambalo linadaiwa kufungia watu kwa takribani miaka 3, lakini watu hawa wameshindwa kula kwa takribani siku 30. Tumezungumza na baadhi ya majirani kujua ni nini hasa ambacho walikuwa wanakiona katika kanisa hili.
Kwa mara ya kwanza sisi tulikuwa tunapita pita, tulijua kwamba labda watu kuna mgonjwa au misa zao za jumuiya na kadhalika. Lakini siku zinavyozidi kwenda ikawa haina siku maalum, Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Jumapili, ikawa watu wakawa wanasali na pamoja na mambo mengine akawa yanafanyika.
Kwa mimi namfahamu vizuri. Habari hizi wanazosema kwamba amefungia watu kwa miaka 3, sijui watu hawali. Ukimwangalia mwenyewe unaweza kusema kweli huyu mtu hali ana afya njema, watu walioko pale wana afya njema, si ndio? Kusema kwamba ni wanawake, nafikiri mchungaji aliyetolewa kwenye gazeti sio mwanamke, ni mwanaume. Kwa si huduma ya wanawake peke yake, ni huduma ya kiroho ambayo inahusisha jinsia zote.
Hapa ni katika kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam ambapo tunakutana na kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni Jumanne Muliro ambaye anathibitisha kuwepo kwa kanisa hili na anasema polisi walianza kulichunguza tangia Juni 14 mwaka huu na sasa wanaendelea kumshikilia anayejiita nabii wa kanisa hili.
Gerard Yotam Vyagomba, huyu yeye anajiita ni nabii, na hiyo nyumba ambayo anadai ni kanisa ni ya kwake, ni nyumba yenye vyumba vitatu na sebule. Kwa hiyo sehemu ya sebuleni ndio walikuwa wanadaiwa watu waliokutwa pale kufanya maombi. Walikutwa na wanawake watano na watoto watatu. Na kimsingi jeshi la polisi linafanya uchunguzi juu ya uendeshaji wa ibada kwa kufanya nyumba ile kama kanisa.
Jeshi la polisi pia limesema linafanya uchunguzi wa fedha shilingi milioni 1.5 zinazodaiwa nabii huyo alizichukua kutoka kwa mmoja wa waumini wake. Taarifa zaidi zinasema nabii huyo alikimbiwa na familia yake akiwemo mkewe na watoto watatu baada ya kufungua kanisa hilo na kufanya vitu vinavyodaiwa ni kinyume na imani za dini. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam imewahukumu wakurugenzi watendaji wa kampuni ya simu za mkononi ya Halotel na Zantel kulipa faini ya shilingi milioni 238 na fidia ya zaidi ya shilingi bilioni 1 au kifungo cha miaka 7 jela kila mmoja. Watuhumiwa hao ni pamoja na wengine wanne wanaokabiliwa na mashtaka 12 likiwemo la kudanganya kwenye mawasiliano kwa kufunga mitambo ya mawasiliano na matumizi ya laini za simu bila usajili wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Upendo Michael ndiye mwenye taarifa zaidi.
Hukumu hiyo imesomwa na hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Kevin Muhina baada ya washtakiwa wote kukiri kutenda makosa hayo, huku ikiamriwa vifaa vyote wanavyotumia washtakiwa vitaifishwe na serikali na mali zao binafsi ikiwa ni pamoja na hati za kusafiria kurejeshwa. Washtakiwa wanaokabiliwa na kesi hiyo ni Li Van Dai, Sharif Elibarir, Li Kao maarufu kama Peter, Hang Ju-yung msimamizi wa biashara Halotel Zanzibar, Jimmy Mosha meneja wa masoko Halotel, kampuni ya Viatel Tanzania maarufu kama Halotel, kampuni ya Zanzibar Telecommunication PLS maarufu Zantel iliyopo Msasani jijini Dar es Salaam. Jumla ya washtakiwa wanne wamelipa faini huku wengine wawili wakirejeshwa mahabusu wakati wakiendelea na taratibu za kulipa faini pamoja na fidia.
Rais Yoweri Museveni amesema Uganda haijawahi kuwa na kiwango cha juu cha usalama katika miaka 500 iliyopita kama ilivyo hivi sasa. Hii ni licha ya vitendo vya mauaji na utekaji nyara na ongezeko la uhalifu nchini ambavyo vimewaletea watu wengi wasiwasi. Kasim Kaira alikuwa bungeni akifuatilia hotuba ya Rais Museveni.
Hatimaye hotuba mtarajiwa imefanyika. Rais Museveni amejitokeza leo mbele ya bunge na kuelezea hali ya usalama ilivyo ndani ya nchi kwa sasa. Rais Museveni anakiri kwamba kuna makosa ambayo yaliyofanyika na kwamba mwenyewe hakufuatilia kwa karibu kwa sababu alikuwa na imani na idara za usalama. Lakini baada ya vifo hasa vya Meja Muhammad Kiggundu na baadaye IGP Andrew Felix Kaweesi ambaye alikuwa ni msemaji na naibu inspekta mkuu wa polisi, basi pale mwenyewe rais alianza kufuatilia maneno hayo kwa karibu. Rais anakiri kwamba polisi ya taifa iliingiwa na wahalifu ambao wameshirikiana na wahalifu ima kutenda uhalifu wenyewe au kuwafichia siri kwa kupoteza ushahidi. Anasema amevunjwa moyo na imani kubwa aliyowekea polisi, akidhani kuwa kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi kulikuwa na polisi waliokuwa na kiwango cha juu cha elimu ambao wangeweza kuleta matokeo bora. La. Ametaja hatua 9 za kufuata kudhibiti usalama. Moja, usajili wa silaha zote zilizo nchini ili kuondoa uwezekano wa matumizi haramu ya silaha zilizopo rasmi. Baadhi ya polisi wamekuwa wakikodesha silaha zao kwa wahalifu usiku kisha kwenda nazo kazini mchana. Hii pia itasaidia kuwinda na kujua silaha zinazoletwa nchini kwa njia haramu. Pili, magari yote na pikipiki vitapewa nambari za elektroniki ili ziweze kufuatwa na kusajiliwa kwenye orodha rasmi ya serikali. Tatu, ambayo wamepiga marufuku jaketi ambazo zinafunika kichwa kabisa kiasi kwamba mtu haonekani, hasa kwa waendesha pikipiki. Helmet zitapewa nambari zote mbele na nyuma. Miji yote mikubwa na barabara itazungushwa kamera, yaani CCTV, ili kusaidia kupiga vita uhalifu. Vijijini, mbwa halisi ndizo zitakazopelekwa. Pia asidi nasaba, yaani DNA ya kila mtu itachukuliwa ili kurahisisha utambulisho, kuharakisha uwepo wa polisi kwenye maeneo ya matukio ambapo polisi itapewa ndege zisizo na rubani, yaani drones. Serikali pia imepiga marufuku matumizi ya drones na watu wa kawaida, akisema takriban drones 500 zimekamatwa. Ruhusa utatolewa kwa drones 131 tu kote nchini. Pigo kubwa ni kwa matumizi ya mitandao ya kijamii anayosema imetumiwa vibaya na kuhatarisha maisha ya watu. Kwanza kodi iliwekwa, ila pia sasa kutakuwepo kufuatilia kwa karibu, yaani surveillance, katika matumizi yake. Wabunge wamekuwa na hisia tofauti, baadhi yao hasa wa chama tawala cha NRM wakifurahia hotuba hiyo, wakisema kwamba rais mwenyewe kuwa amejitokeza na kuja kutoa hotuba hii, basi maneno labda yataanza kufanyika. Lakini hasa wa upinzani wanaona kwamba ni kauli ambazo sio mpya hata kidogo. Kiongozi wa biashara ya serikali bungeni Ruth Nankabirwa anasema ameridhika na anajua wabunge wana maswali mengi ya kuuliza, na hivyo amepanga na rais wabunge wote waweze kukutana na rais tarehe 28 wiki ijayo ofisini kwake ili waweze kuuliza maswali kwa vitu ambavyo hawakuridhika navyo. Kiongozi wa upinzani Winfred Kiza yeye hakuridhika kabisa na hotuba ya rais.
Kilionekana alikuwa hako prepared, alikuwa hako tayari. Ya pili, alitudanganya. Measures zenye alikuwa anaonesha zinahitaji pesa. Budget tulisoma juzi, lakini mwa hiyo budget haikuonesha kwamba tuko na pesa za kutimiza hii wish list yenye alituonesha.
Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa bungeni Kampala.
Wimbi la watu wanaojihusisha na vitendo vya omba omba katika mkoa wa Mjini Magharibi limeongezeka kwa kasi.
Licha ya mkuu wa mkoa huo Ayubu Mohamed kutoa makatazo ya mara kwa mara, Azam News ilitaka kujua kwa undani zaidi taarifa za ombaomba hao, lakini haikuwa kazi rahisi kuzungumza nao kwa madai hawako tayari kuzungumzia shughuli zao. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Hata hivyo, licha ya changamoto nilizokutana nazo za kutaka kujua mikoa gani wanatoka, nimefanikiwa kuzungumza na baadhi yao ambao wanaeleza sababu za kuendelea na kazi hiyo. Aidha, wamesema kupitia kazi hiyo wanapanga chumba na kulipia kodi ya shilingi 30,000 na anamudu kuendesha maisha yake kupitia kazi hiyo na kuiomba serikali kuwapata mitaji ili waweze kujikwamua kimaisha.
Nalishi nishida nati na bana nati na kī.
Kama sisi watu wenye ulemavu wa miguu tu kama hivi, zijitokeze shule za bure za kutufundisha ufundi wale wenye ulemavu wa miguu tu, kuliko kututenga hivi. Hapa tulipo tunakaa, watu wanapita, wengine wanatusaidia, wengine wanaacha.
Baadhi ya wananchi wanazungumziaje ongezeko hilo la ombaomba katika viunga vya mji wa Zanzibar?
Lakini tunaiomba serikali iwatizame kwa jicho moja au jingine. Unaona, kwa sababu wengine ni wazee wetu, baba zetu, mama zetu. Unaona, watafutie sehemu wawapeleke, kwa sababu hii jambo zamani lilikuwa hamna omba omba Zanzibar.
Ni jambo la aibu hata ikija mgeni kwenye nchi yetu kuona kama kisiwa hiki cha Unguja kwamba kuna omba omba wengi barabarani. Ni aibu, yani inaonekana kama ni watu ambao tunarudi nyuma.
Mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed amesema serikali ya mkoa ina mpango wa kuwarejesha makwao ombaomba wote.
Wale wote wanaotoka nje ya Zanzibar, tumeshazungumza na wenzetu wa mkoa wa Dar es Salaam, watapokewa pale kwa ajili ya kupelekwa mikoani kwao kuendelea na maisha ya kawaida. Wale wote wanaotoka Zanzibar lakini wana watu ambao wanawatunza watarejeshwa kwenye maeneo yao ya kuishi bila ya kuja kwenye eneo la kuomba.
Hapa ni eneo maarufu la Tobo la Pili, eneo ambalo siku hadi siku kumekuwa na ongezeko la ombaomba, ambapo wako hapa kwa ajili ya kutafuta riziki. Hata hivyo, wengi wao wamesema kwamba kukaa hapa kumaanishi kwamba wanafanya kusudi, bali ni kukosekana kwa mitaji ya kutosha ndiko kunawafanya waweze kukaa barabarani na kuweza kupata riziki kwa binadamu wengine. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Katika swala hilo hilo la ombaomba tunamalizia. Katika nchi ambazo zimeendelea pia kuna ombaomba, lakini wao hawakai tu barabarani na kuomba, bali hufanya kazi, hufanya kitu kuburudisha kwa kupiga ngoma, filimbi au wengine hupiga magitaa. Na ukijisikia basi kumtunza kwa kutumbukiza pesa, unafanya hivyo, unaweka pesa hizo kwenye kikopo alichoweka. Hawakai tu, wanafanya shughuli ambayo itakufanya wewe uwatunze. Sasa kuna wajanja wengine eti hata hizo ambazo wewe umepita kwenye kikopo chao umetumbukiza, wanawaibia kwa ujanja. Jamani.
Ombaomba
Lakini wao ombaomba yao kama vile wanatumbuiza, hawakai tu ile kukaa tu mkono, wanatumbuiza, wengine wanapiga filimbi, wengine magitaa.
Yule ana dhambi yule.
Kaenda kujidai anacheza kafurahia ule mdundo wa mdundo.
Ngoma imenoga.
Kumbe alikuwa na nia. Kwanza leo analichungulia zimo. Sio vizuri. Naam, tukamilishe taarifa hii ya habari kwa muktasari.
Wizara inaliomba radhi bunge lako tukufu.
Ni dharau ya hali ya juu sana.
Waziri Mpina alipigia goti bunge kuhusu ukaguzi wa samaki wachanga. Spika Ndugai asema wamedharauliwa.
Nimetengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa, National Housing.
Baada ya kuwekwa pembeni kwa muda mrefu kusubiri uchunguzi, hatimaye Nehemia Mchechu atumbuliwa.
Limekuwa likiendesha shughuli za kiibada kinyume.
Wamiliki wa kanisa linalodaiwa ni la ajabu Dar es Salaam yadaiwa wamekuwa ni wakaidi wa maagizo wanayopewa. Tunashukuru sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo wa taarifa hii ya habari. Basi kwa taarifa nyingine ya habari tukijaliwa ni kesho. Ulikuwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Wakati sasa tunakupeleka kwa Hashim Ibwe na Mshike Mshike viwanjani, ujue kombe la dunia kuna yepi yametokea. Siende mbali, alamsiki.
Kuna watu wana dhambi. Lakini that's a plan, Uncle Charles, eh? Ile ni plan kwa sababu kuna mtu anarekodi kabisa. Ah, lo noma. Yaani mwana kayarudi ya Afrika Magharibi kabisa.